Mashindano gani?
Klabu bingwa.
Coast kesho anacheza mashindano gani?
Shirikisho. Ambalo upo wewe, ambalo upo wewe, ambalo upo wewe shirikisho.
Tulia basi, tulia basi, taratibu, sawa.
Ndio.
Kwa nini Simba aanze hatua za awali?
Mimi sijui, mtajua wenyewe. Mimi sijui hiyo.
Kwa nini Simba acheze hatua za awali?
Mimi sijui, mtajua wenyewe. Mimi najua anacheza hatua ya awali.
Ngoja nikwambie, unajua kiukweli mfano mimi mdogo wangu anaongea vizuri.
Ndio.
Lakini mwanadamu mwenye akili timamu ni yule ambaye anakubaliana na ukweli halisi. Sisi ni klabu kubwa katika bara la Afrika.
Ukubwa upi?
Sisi ni wasaba kwa ubora kwenye bara la Afrika. Na hii ukitaka kudhihirisha kwenye mashindano haya yanaandaliwa na shirikisho barani Afrika, sisi hatuanzi kwenye hatua na nini za awali.
Hizo takwimu.
Yaani sasa hivi ni sawa unarudi nyumbani. Baba mwenye akili timamu unaangalia kulia, unakuta watoto na makopo yao wanapika nini matipu matipu yale. Si ndio? Baba huwezi kuingilia ile michezo kwa sababu unajua wanacheza watoto watupu. Kwa hiyo Mfamau unapoongea hususan uko na TV3, uwe makini sana na mazungumzo yako, heshima yetu si lazima utupe.
Shika Kisugu, subiri nikwambie kitu kimoja. Takwimu zinaweza zikabaki pale pale na timu yako inafanya vibaya. Huyu tayari alikuwa na takwimu yake ambayo aliitengeneza, ndio ambayo inamsaidia mpaka sasa hivi, lakini huyu ana kikosi kibovu katika miaka hii ambapo sisi tulikuwa tayari tupo chini, sasa hivi tumekuja. Wewe kwa ubora huwezi kutuzidi.
Oya, mpe shairi, mpe shairi, anasemaje?
Kwenye hizo takwimu
Huyu anasemaje? Anasemaje?
Anasemaje? Subiri, subiri, nakuachia mwalimu bora, mtetezi wa wanyonge.
Ngoja kwanza, nimekuja.
Nisikilize, unamwogopa?
Nimekuja. Nimekuja.
Mwalimu wa nini?
Ina maana unamwogopa?
Mwalimu wa nini?
Mimi ni mwalimu wa walimu.
Unamwogopa mwalimu
Mwalimu wa nini?
Mimi ni mkufunzi
wa walimu?
Mwalimu wa nini?
wa wanafunzi kwa kila sekta.
Kila sekta kashika.
Kuna walimu wa namna mbili, kuna professional walimu na kuna walimu wa majina. Huyu mwalimu wa nini?
Huyu professional
Wa professional mwalimu.
Mwalimu mtoto wako anasoma alipofundisha huyu.
ndio.
Ana mtoto sasa anayo.
Na anasoma kwa mwalimu, nimemkabidhi.
Mbona majibu mawili mawili?
Nisikilize.
Shehe, kama
Huyu anasemaje?
Kisugu.
Ngoja kwanza.
una mtoto na kushauri kamtoe.
Kwa nini?
Haiwezekani huyu mwalimu hapo watoto wafaulu. Hakuna ngoja ngoja.
Anacho kiwango.
Labda kama huyu ni mwalimu kabisa, basi atakuwa mwalimu wa upe.
Mwalimu?
Wewe unajua walimu wa upe?
Ah ah.
TV3, TV3, Game on.